Ningeweza kusema jambo moja tu kwa ajili ya watoto, kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya watoto, na watoto hawa wanahitaji kulelewa, wanahitaji kukua katika mazingira ambayo ni mazuri, na sisi ndio tunaowajibika katika kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao wamekosa fursa fulani fulani wasijione wanyonge, waone kwamba wako pamoja na jamii inayowazunguka na inawalea, inawatunza vizuri, inawapa elimu, afya na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu. Kwa hiyo ningependa pia kuwatia moyo wale watumishi au watu wa ustawi wa jamii wanaofanya kazi. Ni kazi kubwa sana wanafanya. Tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu ama wengine watoto wa mitaani limekuwa kubwa kwa muda mrefu sana, lakini kwa wadau mbalimbali kama Amani Center pamoja na wadau wengine tumefanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba kweli hao watoto wanapata mazingira mazuri ya kukua. Kwa hiyo najua kabisa kwamba wale wafanyakazi wa Amani wanafanya kazi kubwa sana katika kuwalea hao watoto mpaka wafikie matarajio yao ambayo wanayataka. Lakini pia ningependa kuwaasa watoto kwamba hamko wenyewe, nyinyi pamoja na wale ambao wamewaacha kule kituoni, lakini ni kwamba tunawajali sana na tunatamani kuona mnafanikiwa. Nyinyi sio wa kwanza kuwa katika vituo vya namna hii, lakini wengi wamepita huko na wengi wamepata manufaa kwa kupitia hivi vituo. Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo sana na nina imani kabisa kwamba mtafanikiwa katika safari yenu ya masomo na maisha kwa ujumla.
Mr. Duncan, District Social Welfare Officer wa Moshi, maafisa wa ustawi wa jamii, marafiki zetu kutoka Rotary ya Moshi, ambao nina hakika kwamba kwa mpango huu mpya tutaweza kuwasaidia watoto wengi zaidi, kuwaondoa kwenye mazingira hatarishi ya mtaani na kuwasaidia kuelekea maisha yenye mafanikio na chanya zaidi. Mratibu wetu wa social work, Mr. Daniel, atasema zaidi kuhusu mradi huu hivi punde, lakini naamini sehemu yenye nguvu zaidi ya mpango huu mpya itakuwa kwamba sio shirika la Amani pekee itakayokuwa inajaribu kuwasaidia na kuwaokoa watoto hawa, bali sote tutashikana mikono kuwasaidia. Serikali za mitaa, wanajamii wote, majirani na Amani. Hivyo badala ya wafanyakazi wawili waelimishaji wa mitaani kutoka Amani wenye jumla ya macho 4 pekee na masikio 4 pekee, sasa tutakuwa na makumi ya macho na masikio karibu na mahali ambapo watoto hawa wanaishi na kufanya kazi, kuwasaidia. Kama jina la mpango linavyosema, wape mkono, au kuchukua pana zaidi, wape macho yako, masikio yako, mikono yako na haswa mioyo yenu.
Shirika la Amani ni shirika lisilokuwa la serikali lenye lengo la kupunguza watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani na kwa kuwaokoa na kuwapatia mahitaji muhimu ili waweze kukua na kujifunza vizuri. Amani inafanya kazi zake za uokozi katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Singida. Amani inalenga kuokoa watoto wa mitaani kwa kuwapa malezi na haki ya msingi za msingi na kuwashikamanisha na familia au jamii zao ili waimarike na kujitegemea. Watoto waliotoka mitaani wapate malezi, ulinzi na makuzi ndani ya jamii na taasisi zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Amani inalenga R tatu. Pia walipokuwa mtaani au kabla ya kuamua kuishi na kufanya kazi mtaani. Kwa kuwa watoto hawa ni watoto kama watoto wengine na wanaweza kuonesha uwezo wao tofauti na wanavyodhaniwa. Programu ya Street Children Community Volunteers Wape Mkono ni nini? Wape Mkono ni programu maalum iliyoanzishwa na Amani Center for Street Children kwa kushirikiana na shirika la Rotary Club kwa lengo la kutoa mkono kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani katika miji ya Moshi na Arusha.
Mradi huu unalenga mambo mawili makubwa. Moja, uokozi wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, lakini pia mabadiliko ya jamii kupitia ushirikishwaji na mafunzo kuhusu namna ya kufanya kazi na watoto wa mitaani.
Sababu hii ndio program ambayo tunafanyaje? Tunaizindua. Kwa hiyo tukiwa hapa salamu yetu itakuwa ni wape mkono salama watoto. Mimi naitwa Dancane Mgati, mimi ndio kiongozi wa ofisi ya ustawi jamii manispaa ya Moshi. Kwa hiyo awali ya yote pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wetu, shirika la Amani, kwa sababu kwetu sisi kama serikali imekuwa ni shirika ambalo kimsingi inatusaidia sana kwa sababu wanaokoa watoto wetu. Na kazi ambayo wanaifanya Amani Center ni kazi ambayo kimsingi inatakiwa ifanywe na serikali. Lakini sisi tunashukuru kwa wao kuona kwamba wanafanya kazi vizuri, wanatekeleza miongozo ya serikali na pia matunda yake tunayaona, kwa sababu pia kuna watoto ambao wamepitia katika hii shirika, tunaona sasa hivi ni watu wazima pia na familia, na tunaona matunda yao. Kwa hiyo ni kwa watoto ambao watakuwa wanapatikana, kwa sababu pia ni jukumu letu. Lakini pia mbali na ustawi jamii, lakini pia sisi tunatokea idara ya afya, ustawi jamii na lishe. Kwa hiyo pia tutaomba pia madaktari kutoka katika eneo letu la manispaa ya Moshi, na pia wao wanafika hapa kwa ajili ya kutoa huduma za afya, na afisa afya na pia yuko hapa. Kwa hiyo msijione kwamba mko peke yenu, sisi kama serikali ili jambo pia sisi wenyewe kwa namna moja au nyingine pia linatugusa. Kwa hiyo katika kutoa huduma hapa tutafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pia kutoa ulinzi wa watoto. Kwa sababu watoto ambao sisi wanaishi Amani hawatoki mbali, wanatoka ndani ya jamii yetu. Na pia niwapongeze kwamba hiki kituo kipo katika ile eneo. Hili ni eneo ambalo kimsingi ni eneo ambalo lina matukio mengi ya watoto ambao wanafanya kazi na kuishi mtaani. Tuko karibu na soko hapa. Tukitoka sasa hivi tukienda hapo soko la Mbuyuni, tuko watoto ambao wanauza mifuko. Na hiyo ni siku gani? Si Jumatano, watakiwa shuleni. Lakini mtu anamuona na pia mtu anadiriki hata kununua mfuko, hata aoji wewe si utakiwe shule. Lakini hiyo mifuko haitoi mbali, wao ni kama mawakala, kwa wanachukua kwenye duka la mtu ambaye anauza, alafu wanakuja kuuza, alafu wanapata kipembe. Lakini yule pia ambaye anampa akasambaze, atakiwa awe ni mtu wa kwanza kumuuliza, wewe unataka kuchukua mfuko ukauze, si una umri wa kwenda shule, kwa nini uko shuleni? Kwa hiyo hili jambo kila mtu akichukulia maanani na kwamba linamgusa kila mmoja wetu, huko mbeleni hatutaweza kuwa na watoto ambao wanafanya kazi na kuishi mtaani. Kwa sababu mbali na kwamba sisi tuna hili jambo la kufanya kazi na kuishi mtaani tunalichukulia ni jambo dogo, lakini hawa watoto wanakumbana na masaibu makubwa sana huko mtaani. Sasa hivi kuna matukio mengi ya ukatili wa kijinsia. Hawa watoto wanalawitiwa, hawa watoto wanabakwa kwa sababu pia wanakosa ulinzi, kwa sababu hawa wanalala nje, na kwa sababu ubakaji kama unatokea ndani ya familia, kwa sababu matukio tulionayo, yani asilimia zaidi ya 80 ya matukio ambayo sisi tunayapata ya ukatili wa kijinsia inafanya ndani ya familia, ni baba, ni mjomba, ni kaka, ni mama, ni mtu ambaye amemtoa mtoto. Lakini sasa huyu sasa chukulia ambaye yuko nje ya familia na analala nje, lazima kwamba akumbane na masaibu makubwa sana. Kwa hiyo tushukuru kuwepo kwa hichi kituo, lakini pia sisi kama jamii tuonyesha mabadiliko. Lakini pia labda kwa kushirikiana na wadau, sisi kama serikali pia lazima tutajiwekeza katika kuwa na program za kwenye jamii kuelimisha kwamba moja kwamba tuna kituo hapa, lakini kule kwenye jamii pia tuwajengee uwezo kwamba watoto wao wasiweze kufanyaje kuja kufanya kazi na kuishi mtaani. Kwa hiyo mbali na hii huduma ya hawa, sababu hapa tunakutana nasema ni wale wahanga victims, sawa? Lakini kama tutawekeza zaidi kwenye jamii, hao wahanga wataweza kufanyaje? Wataweza kujitokeza.